Cha Kijani. Cha Kijani. Switch.
Time ya Cha Kijani right now, na kama kawa kwenye Cha Kijani unasema ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea simu unabonyeza cha.
Kijani.
1 2 1 2 mchana, let's go mpaka Moro Town.
Kijani. Mama wewe, pokea simu.
Pokea simu wewe. Talia hapa leo. Naitwa Mzee Ngomoi kutoka Moshi. Machozi mtu haya hapa. Anyways, leo kwenye Cha Kijani bana, all the way from Moro Town, mji kasoro bahari, tunapiga story na mama yake na Belle 9 kwa sababu leo ni siku ya kuzaliwa na Belle 9, so mother inabidi atuchane mastori kibao ambayo hatujawahi kuyajua kuhusiana na Belle 9, Belle 9 kutoka Moro Town. So kwanza kabisa mama, heshima yako, lakini pia nataka kujua Belle ni mtoto wangapi kwenye familia yako, na katika makuzi yake, hebu tueleze kidogo Belle alikuwaje?
Belle ni mtoto wa pili katika familia yangu. Alikuwa anapenda tu kuimba kanisani, alafu alikuwa anacheza na wenzie vizuri, alikuwa na upendo na watu wote tu.
Belle hajawahi kuwa mtata. Belle alikuwa na upendo na kila mmoja, alikuwa anacheza vizuri sana na watoto wenzie. Lakini ni vitu gani ambavyo alikuwa anapenda sana kuvifanya ambavyo vilikuwa vinaashiria kuja kuwa msanii baadaye?
Yaani alikuwa anapenda kuandika, kuimba. Sasa mimi sikujua kama alikuwa anaimba kwa ajili ya hilo, sikulijua. Ana furaha mara kwa mara, ana upendo na watoto, anakuwa na watoto mara kwa mara, anafurahi na wenzie.
So unaambiwa sometimes kuna vitu unaweza kuwa unavifanya alafu hujui matokeo yake mbeleni yatakuwaje. So hicho ndicho ambacho kilimkuta bi mkubwa. Alikuwa anaona mtoto anajua anaandika, anaimba, lakini hakuwahi kuwaza kama baadaye Belle anaweza kuja kuwa ndo kitu ambacho kinaendesha maisha yake kwa ujumla. Lakini natamani sana kujua dream yake kubwa ilikuwa ni kuja kuwa nani baadaye.
Mimi tu binafsi nilipokuwa namuona nilikuwa nafikiri anapenda kuwa aje awe pengine, nilijua pengine atakuwa mwalimu wa kufundisha kanisani, kwa mfano kama kuna kwaya anakuwa mwalimu wa kwaya.
Kwaya master fulani hivi, yani bi mkubwa alikuwa anaona kabisa yani kijana wangu baadaye anafundisha mabinti kwaya. Suna, lakini Belle akaona wewe mimi kanisani sio sehemu yangu wewe, kwanza ngoja niende kwa mambo ya duniani tena nikatafute riziki kidogo.
Mavokali ya kwaya.
Ukimtazama kijana wako ni vitu gani unavikumbuka kwa haraka haraka kwenye ukuaji wake?
Nikiangalia naona bado anakumbuka alipokuwa, alikuwa anakuwa anapenda kuimba na nini ile, naona ndio hiyo, ndio sasa hivi nimekuja kutambua kwamba kumbe ndio fani yake aliyekuwa anaimba imba vile. Alafu alikuwa anajipenda, yani anavaa tai akiwa mdogodogo, anaifungilizia shingoni humo inafika mpaka miguu.
Yale mambo ya Papa Mafido usifikiri yani hiyo kina Belle wameanza sasa hivi. Yani Belle long time, kitambo hicho. Tai fulani hivi inaning'inia mpaka mguuni, si unanielewa?
Tai inapiga deki au inafagia.
Yeah man. So ni kazi gani toka utoto Belle alikuwa hapendi kabisa kuifanya? Yani ukishampa la hamna kabisa, yani shughuli itaendelea hapo.
Yaani ninaikumbuka kwamba yeye alikuwa hapendi kwenda kulima, kama kufanya kazi ya kulima. Kulima alikuwa hapendi kweli. Tukienda huko anaweza kalima kidogo tu nakuta mama, tuendaje saa jua limefika, tuondoke.
That's Belle 9. Na Belle katika ukuaji wake mara nyingi ilikuwa lazima umkute anafanya kitu gani?
Ukirudi utakuta anaimba. Kama amefua nguo zake, amekosha vyombo, amefagia fagia, basi anaimba imba.
Kuimba ndo kitu ambacho mara nyingi sana ilikuwa lazima umkute Belle 9 anafanya. Sifa kubwa ya Belle toka utoto kwa upande wa majirani, watu wa karibu na ndugu kwa ujumla ni ipi?
Ni upendo tu, yani alikuwa anapendana na watu wote. Kwanza utakuta ana kundi kubwa linalomfuata, anatembea nao wanakokwenda, anakuwa na kundi kubwa.
Okay. Sasa tunatamani kujua pia mama, kwa siku ya leo, mara nyingi siku kama leo huwa inakukumbusha kitu gani kwa kijana wako, lakini pia katika siku hii hapa una nini ambacho unatamani sana kumwambia kijana wako?
Yaani leo inanikumbusha siku ambayo alizaliwa yeye, ni siku yake ambayo alizaliwa tarehe 3 mwezi wa 11, ambayo ni siku ya leo hii. Naikumbuka sana kwa sababu mimi sasa mwenyewe huyo Nilipomzaa alizaliwa saa 5, kwa sababu mimi nimezaa wanangu wote kwa operation. Kwa hiyo nilikuwa nimepelekwa theater saa 3, saa 5 nakuwa ameshazaliwa saa 7, narudishwa wodini nikikuwa nimeshasinduka. Yaani ninaomba amkumbuke Mungu wake aliyemuumba kwa mfano wake na kampa fani hiyo, azidi kabisa kumkumbuka Mungu kwamba asingekuwa Mungu anayempendelea yeye asingekuwepo. Kwani mimi nimempa nini Mungu mpaka yeye anakuwa hivyo? Na hivyo azidi kumkumbuka Mungu, amkumbuke sana Mungu. Ndio mtetezi, Mungu ndio msaidizi wetu, Mungu ndio rafiki yetu, na kwa sababu ametupenda akatuweka duniani.
Ujumbe mzito sana huu hapa ambapo mama amempa kijana wake siku ya leo ambapo amekwenda kutimiza miaka kadhaa. So happy birthday kwa Belle 9. So huyo alikuwa ni mama yake na Belle 9, ametushana mastori kibao ambayo pengine hatukuwahi kuyajua before kuhusiana na Belle 9. Na kwa sababu leo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, tukaona sio mbaya kama tunaweza tukamvutia waya bi mkubwa akaweza kutuchana mawili matatu kama ambavyo umemsikia leo kupitia Cha Kijani ya The Switch, the number one entertainment show, and that's it.
Cha Kijani. Cha Kijani. Switch.